Kulingana na sheria mpya ya majani chai ya mwaka wa 2020, uchaguzi wa wakurugenzi wa wakala wa maendeleo ya chai KTDA iliratibiwa kufanyika leo hii tarehe 28 Juni katika kila sehemu inayopandwa majani chai nchini Kenya. Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi IEBC, uchaguzi iliratibiwa kuanza mnamo saa 1 asubuhi hadi saa 9 jioni, lakini vifaa na karatasi za upigaji kura zilichelewa kufika katika vituo vya kupiga kura na hivyo uchaguzi kuanza mnamo saa 10 jioni na kutamatika saa 6 usiku. Katika eneo la Kapsinendet, wapiga kura walijumuika katika vituo vinne vya kupiga kura. Kituo cha kupiga kura cha KT89 kilikuwa na wapiga kura 768 na hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Wagombea wa kiti hicho walikuwa ni wawili katika eneo hili. Katika kituo hiki cha kupiga kura, mgombea Eric Kipyegon Chepkwony ambaye anatetea kiti chake amepata kura 217 akifuatwa nyuma na mgombea Chepkwony John Kiprono aliyepata kura 99. Aidha, wapiga kura wachache walijitokeza kupiga kura. Hii ni kwa mujibu wa tume ya uchaguzi IEBC, ambapo kituo hiki kilikuwa na wapiga kura 768 ilhali waliojitokeza ni 319.
217. Chepkwony John.
Nikiripoti kutoka kituo cha kupiga kura eneo la Kapsinendet, jina langu ni Emmanuel Kirui.